Ilikuwa ni mara ya sita Rais Uhuru Kenyatta kuliongoza taifa kusherehekea sikukuu ya Jamhuri, siku ambayo Kenya ilijitwalia uhuru wake. Na miaka 55 ya kujitawala, Kenya bado inakabiliana na mfumo mpya wa ukoloni, ufisadi na uporaji wa mali ya umma unaowafaidi mabwenyenye wachache na waandani wao, huku mamilioni ya Wakenya wakitaabika.
To those engaged in fraud and abuse of office, I plead with you once again to listen to me keenly. You can run, but you will never hide. We will catch up with you and make you pay dearly for every coin stolen from Kenyans.
Vita dhidi ya ufisadi katika siku za hivi karibuni vikiwakaruza samaki wakubwa wakubwa, wakiwemo makatibu wa wizara na wasimamizi wa taasisi mbalimbali za serikali.
Individuals who may have thought they were untouchable are now facing the full force of the law. Those individuals, I agree, deserve fair trials, but nothing more than that.
Kenyatta akiikazia macho idara ya mahakama inayoongozwa na Jaji Mkuu David Maraga.
I am calling once again for our judiciary to ensure that its procedures are not used to protect impunity. Kenyan spirits are dampened when we witness suspects released on ridiculously low bail terms.
Lakini ngoma ya ufisadi ni ya wawili, anayetoa hongo na anayepokea, changamoto ikielekezwa kwa wananchi kupunguza lalama na kujitosa ulingoni kumenyana na mafisadi.
It is time for you to say enough, be it to a policeman or a governor, a clerk, a cabinet secretary, a judge or a politician. Nobody entrusted to hold public office has the right to demand a bribe from you or to squander what you have all earned hard from the sweat of your brow. Report incidents of corruption to your local directorate of criminal investigations. And if they do not listen, report to your nearest ethics and anti-corruption office. And if they don't listen, give the information to the media, to civil society actors, to unmask these people.
Mwezi ujao, wadau mbalimbali wanatarajiwa kukongamana ili kujadili kinaga ubaga swala la ufisadi ili kutafuta suluhu mwafaka. Katika operesheni iliyoshika kasi ya kupambana na ufisadi, changamoto ya Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wa mahakama ni kukabiliana vilivyo na washukiwa wakuu wa uporaji wa rasilimali za umma na kuhakikisha wale wote wanaochovya mikono yao katika buyu la mali ya umma wanakabiliwa vilivyo kisheria. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.